Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu pale ambayo ni Rick Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Na hii ni exclusive interview, tuko na MC Pilipili, tuko sponsored by New Salma Fashion ambao wanauza accessories tofauti tofauti za harusi kama mashela, crowns. Unaweza kuwacheck kupitia Instagram ili kujionea bidhaa gani ambazo wao wanazo. MC, mambo vipi?
Yep. Bwana poa poa.
Uko fresh kabisa?
Yaani niko fresh kabisa.
Naona yani ndoa inakufanya unanawili kabisa.
Kabisa. Sasa hivi una mtu anakupikia, anakuoshea nguo zako, anakupangia bwana, leo vaa hivi, leo utakula hichi. Umeona, ndio maana hata kitambi kimebidi kije tu bila taarifa yoyote. Yep.
Wakati tuko njiani tunakuja hapa ofisini, kuna taarifa ya msiba ambayo tumeipata ya stand up comedian ambaye alikuwa anaitwa Martha, marehemu sasa hivi. Ulikuwa unamfahamu na unaweza ukamzungumzia vipi?
Boss Martha, marehemu Boss Martha, mimi kwanza nilimuona kwenye mitandao. Alikuwa na clip yake moja ambayo amevaa kama t-shirt ya njano hivi, alafu akawa anaongelea kama if you have fake, fake friends broke, sijui nini nini broke, sijui nini nini broke. Kwa hiyo mimi kwa kuangalia kwenye mitandao, kwenye ile clip nikaona kwamba huyu ana kitu fulani ndani yake ambacho kama kikipewa nafasi ya kuonekana anaweza akafika mbali. Kwa hiyo nilimcheki kujaribu kuonana naye na kuweza kumshirikisha katika show yangu ya Pasaka, ndio ilikuwa ya kwanza, ilikuwa inaitwa Funny Christmas. Kwa hiyo baada ya kuonana naye nikafanya naye show Mwanza, na ndio ikawa moja kati ya mara yake ya kwanza kupanda katika majukwaa makubwa ya comedy. Kwenye show yangu hiyo ya Funny Christmas ya Mwanza, alafu ambayo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana anaitwa Mabula. Baadaye tulikuja kufanya Dodoma, yani tulifanya 25 Mwanza, 26 Dodoma. Na katika hizo sehemu mbili alipanda, aliperform. Kwa hiyo kwanza kupata sehemu ya kuperform kulimpa confidence na kulimpa uwezo na kulimpa assurance ya kwamba yeye ni nani. Na baada ya kutoka hapo turudi Dar, alitokea pia katika show zangu mbili tatu za hapa na pale, na baadaye alikuja kupata nafasi ya kuweza kuungana na Wacheka Tu, na ndo akafanya nafikiri mpaka mauti inamkuta. Lakini niliona na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu wa awali kumwambia ya kwamba unaweza na kumpa jukwaa, na akafanya vizuri ya.
Sawa kabisa, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Sasa turudi kwa MC Pilipili mwenyewe. Kuna kitu ambacho kina trend sana kupitia social networks, lakini pia page yako mwenyewe, Pilipili Live Comedy Festival. Hiki ni kitu gani kwa mtu ambaye labda hafahamu?
Okay, kwanza kwa sababu kwa muda mrefu mimi mwenyewe wakati naanza kufanya comedy nilihangaika, ni moja kati ya kitu ambacho nilihangaika sana kupata role model. Unajua leo hii vijana wengi wanaimba mpaka vijijini mpaka wapi, sasa nataka kuwa kama Diamond, nataka kuwa kama Frank. Lakini katika macomedian hata mimi wakati naanza nilikuwa nataka kuwa comedian. Kuna watu wanacheka lakini sifanyi kama Joti, sifanyi kama Masanja, sifanyi kama Mpoki, lakini kuna kitu ambacho nafanya ambacho ya watu wanacheka. Kwa hiyo nilikuwa naangalia nani anafanya Tanzania. Na kipindi hicho nilikuwa kipindi ambacho Evans Bukuku alikuwa anafanya katika show yake moja ndogo ya Bukuku Comedy Club, na Widow Pepe walikuwa wanafanya. So katika kutafuta kupata role model nilikuja kumpata Basket Mouth ambaye alikuwa ni Nigeria, na Churchill ambaye kutoka Kenya, na Eric Omondi kadhalika. So kwanza niliona kuna uhaba wa macomedian especially wa stand up, wa hiyo ucheshi wima, mimi kusimama na kufanya. Kwa hiyo ndio maana nilipoingia, mimi ndio chanzo. Mtu yani aseme au asiseme, lakini 90% ya kila anayefanya stand up comedy leo anafanya kwa sababu mimi nilifanya au kwa sababu ameniona.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuanzisha.
Mimi nilikuwa mmoja mtu wa awali. Yaani mimi wakati nafanya nilikuwa nimeona kwa labda nani, kaka yangu Steve Nyerere kidogo, Babu Ayubu, tukotoa Babu Ayubu kidogo, alafu Dogo Pepe huyu ambaye sasa hivi namuona bado yupo na Evans Bukuku, na bado alikuwa wanafanya. Lakini show kufanya mikoani kwenda ndani, mimi nilikuwa ni mtu wa awali au mtu wa kwanza kwanza kufanya. Nimepeleka stand up comedy Kahama, Nimefanya kwa mara ya kwanza, nimefanya kwa mara ya kwanza pia ukiangalia Geita kwa mara ya kwanza, nimefanya Mwanza kwa mara ya kwanza, nimefanya Dodoma kwa mara ya kwanza, nimefanya Njombe, Mbeya, nimefanya Arusha. Kwa hiyo katika hizo sehemu na stand up comedy kabla yangu ilikuwa hamna show ambayo imefanyika. Katika hizo sehemu zote ambazo nimefanya ndio ilikuwa show inafanyika kwa mara ya kwanza ya comedy katika hizo sehemu. So watu walikuwa tayari wameshaanza kuona, na ndio maana kuna macomedian wote ambao wametoka. Asilimia fulani hata hao ambao tunaona kwenye Cheka Tu, tunaona wanajituma huku, tunaona wanatokea pale, ni watu ambao waliniona au walijaribu au walipitia kwenye stage yangu au niliwaambia kwamba you can do it. So nimefikiria kuanza Pilipili Live Comedy Festival itatoa nafasi ya watu kwanza kwenda kuburudika, kwa sababu wengi sasa hivi wanaenda kwenye Fiesta, wanaenda kwenye Wasafi Festival, na mimi nataka kufanya Pilipili Live Comedy Festival kuwa sawa sawa na Fiesta au zaidi, au kuwa sawa sawa na Wasafi Festival au zaidi, au sawa sawa na Nandy Festival au zaidi, ambapo na possible kwamba tupate maelfu wakusanyike, wakae, wasikilize comedy, kwa sababu kwanza watu watapata nafasi ya kuburudika, lakini pia tutapata nafasi ya vijana wetu sisi kujitokeza kufanya comedy, kuwapa jukwaa la wao kuonyesha kitu ambacho wanacho.
Pilipili Live Comedy Show ina tofauti gani na festival zingine hizi za labda za comedy? Yenyewe iko vipi? Yani utofauti wake ukoje?
Okay, kwanza hii itakuwa ni ya kimataifa. Yeah, itakuwa ni ya kimataifa. Mostly nitajitahidi sana kwenye kila ninachofanya niwe na mtu wa kimataifa ili watu kwanza waweze kupata burudani tofauti, lakini pili watu wanaoona burudani ya kitu ambacho wanakiona waweze kukifurahia. Na ndio maana ninaanza na Eric Omondi kwenye hiyo ya Dodoma, na watu wengi wataona kwamba mtu yoyote wa kimataifa mara nyingi anafanyikia Dar, lakini sasa hivi mtu wa kimataifa tunaweza kuanza naye Dodoma kwenye jiji, na baada ya hapo tunajua kabla mwaka huu haujaisha festival itafanyika tena kwenye jiji jingine. Na imani ya kwamba kuna vijana wetu ambao wataona watapata nafasi, lakini pia watu watapata burudani ya aina ya tofauti tofauti na mziki ambao wengi wameshauzoea.
Basketmouth ndo mtu ambaye umekuwa ukimzungumzia sana. Kwa nini Eric Omondi na sio Basketmouth?
Basketmouth anakuja. Basketmouth anakuja. Basketmouth kwanza mimi na chat naye sana na nawasiliana naye sana. Na Basket ni mmoja kati ya watu wa awali kuniambia kwamba Pilipili inabidi uoe. Kwanza clip yake ya kwanza ndio ilifanya mimi kuwa comedian. Yaani mimi niliangalia kuna clip yake moja alikuwa anasema inaitwa "There are two things involved." Umeona, two things involved ndio ilikuwa clip yangu kwanza kuiona. Nikasema ya, mtu anaweza kama amesimama anaongea tu watu wanacheka. Mimi mara nyingi nikienda kwenye harusi toka miaka hiyo watu wanasema kwenye harusi upo wewe, leo tutacheka. Lakini sitojipaka, sitovaa kitambi, sitovaa wigi. Nitaongea tu na niko smart na watu watacheka, watafurahi. So nilivyomwona yule nikasema ya, nataka kuwa kama huyu. Na baada ya miaka 8 nilikuja kukutana naye kwenye show ya La Festival, show kubwa sana ya Comedy Africa ambayo ilifanyika Nairobi, Kenya, nikaperform naye na akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi ili uweze kukua zaidi inabidi uoe, ili upate mtu atakayetunza watoto, lakini pia uanze nyumba yako, upate mtu ambaye ataendeleza hichi, ataendeleza kile. Na ndio maana unaona mimi nimeingia kwenye ndoa, na hata siku ya harusi yeye ni mmoja kati ya watu ambao walinipa zawadi nzuri na hata nafasi ya kuweza kushiriki. Na ndio maana hata kwa kuangalia yeye jinsi ambavyo anafanya Lord of the Ribs Comedy Festival ambayo inakuwa hosted na yeye, ambayo itafanyika tarehe 28 huko Nigeria, na ya kwangu inafanyika Dodoma siku hiyo ya tarehe 28. Yeah. Kwa hiyo kutoka Afrika kutakuwa na matukio ya comedy makubwa mawili tu, ya Basketmouth na Eric. Yeah. Eric amekuwa na MC Pilipili. I mean, Eric amekuwa role model wangu pia, na ndio sababu kubwa ya kumleta. Na namleta Eric, anakuja kuperform Morena Hotel, sehemu ambayo ipo karibu sana na shule ambayo mimi nilifundisha ya Jubilee High School. Yaani Morena Hotel iko hapa, alafu Jubilee High School ipo kama ukitembea dakika 5 tu kwenye shule ambayo mimi niliacha na kutaka kwenda kufanya comedy Dar es Salaam. Lakini pia katika hiyo ipo Morena Hotel ndipo ambapo nilikuwa napita kwenda kufundisha.
Umeona? Kwa hiyo itakuwa nafasi nzuri sana. Mama yangu ambaye alikuwa mtu wa awali kumwambia mama mimi nataka kufanya comedy, akasema utaweza mwanangu. Siku hiyo naye atakuwepo. Nikimwambia kwamba mimi nimefanya na nimetaka kufanya comedy kwa sababu ya huyu. So mimi kumpeleka Eric Dodoma inaenda beyond kufanya nani ya kawaida. It's my lifetime thing. Na ndio maana pamoja na kwamba kuna ni maelfu atakuja na mkoa wenyewe kama mkoa, viongozi wa mkoa wengi ambao wameshanifuata kusema kwamba watakuwepo na kusema kwamba wanaonyesha nafasi ile kubwa ya kuweza kusimama akiwemo na kuweza kuwa pamoja. Lakini mimi nimetamani hata Eric akiperform mbele ya mama yangu na mke wangu tu, mimi nitajisikia furaha sana, kwa sababu nilitaka kuwa kama Eric. Leo nimefikia katika level ambayo nimeweza kumuita yeye na kumleta nyumbani. Yeah.
Comedians wengine ni wakina nani ambao pia watajumuika na nyinyi siku ya tarehe 28 pale Morena Hotel?
Tutapata nafasi ya kuwa na Dulvani. Niko najua kama Machogo Dulvani anafanya vizuri sana. Lakini pia kuna kijana anaitwa Ali. Ali ni comedian wa Kitanzania lakini amekuwepo sana Canada na perform sana Canada, so atakuwepo kuungana sisi. Lakini pia nitakuwa na Dogo Pepe, mmoja kati ya mchekeshaji namba 1 wa comedy ambaye ananifurahisha mimi kwa Tanzania kwa sasa hivi. Dogo Pepe na mmoja, yani ndo mmoja kati ya comedy ambao niliwaona na mimi nikatamani kufanya comedy. So Dogo Pepe atakuwepo, lakini pia atakuwepo Oscar Nyerere.
Kiingilio kiko vipi?
Hapana, mimi kiingilio na ndio maana nimeweka katika sehemu tatu. Kwanza kuna VVIP ambao watafanya kwa shilingi, wataingia kwa shilingi 50,000. VIP ambao wataingia kwa shilingi 30,000, na watu wa kawaida, I mean normal, I mean regular, ambao wataingia kwa shilingi 10,000. So watapata nafasi, na siku hiyo tuna vitu tofauti tofauti ambazo mtu huwezi kukosa kitu cha kunywa. Wakomo Dani ambao wanatengeneza wine watatoa pale. Ndugu zetu wa Coca-Cola ni mmoja wa wadhamini ambao watahakikisha kwamba kila anaingia pale atapata soda, iwe kubwa iwe ni ndogo, Coca-Cola atafanya pale. Ndugu zetu wa Asas watatoa yogurt pale, maziwa na nini. Kwa hiyo mtu akiingia pale sehemu yoyote ambayo atakaa, atahakikisha kwamba ana enjoy na anafurahi na anaona kwamba bwana, yani na sababu ya kuwepo katika show hii ya kimataifa. Na hii ndio comedy pekee ambayo ina mikono juu, mikono juu. Hapana, hii umekaa una enjoy, unapiga zako wine, yani unatilika vizuri kabisa.
Okay. Sawa. Sasa turudi kwa Eric Omondi. Hivi unadhani ni sawa kwa yeye kujiita President of Comedy Africa?
Yeah, Eric Omondi anastahili kwa sababu kwanza ni alishinda, kuna nani ambaye alishindanishwa akashinda, akafanya vizuri, lakini sisi wote ni mashahidi jinsi ambavyo Eric Omondi ana ubunifu wa hali ya juu. Ukitaka kujua Eric Omondi ana ubunifu wa hali ya juu, wewe angalia hili tangazo la kwamba ataperform Dodoma. Unasikia Dodoma, haya Dodoma, anafikiria kwamba ya tafute nani ya mtu fulani ambaye ana wimbo ambao umekuwa mkubwa huko Dodoma, sauti mtu ana nani, anavaa, ana rekodi. So ni kitu cha dakika moja lakini amekiandaa kwa masaa matatu manne. Kuna watu wa 5, 6, 7 ambao wamefanya. Yeah, Eric Omondi amekuwa mfano kwa jinsi ambavyo anabuni comedy zake. Umeona, na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Eric Omondi kujiita rais wa comedy wa Afrika, anastahili na ana nafasi nzuri, na mtu yote ambaye anabisha tarehe 28 afike pale aone kwa nini yeye yes ni rais. Na nasema kwamba tu ama ni rais kweli au sio rais kweli, tutajua kutokana na performance ambayo anaifanya. Yeah.
Okay. Turudi sasa kwenye maisha ya kawaida ya MC Pilipili. Baada ya kuingia kwenye ndoa, sasa ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Kwanza mke wangu mimi ni mmoja kati ya meneja, yaani kati ya meneja wangu wawili, naye yupo yeah. Kwa so yeye, una meneja wangu mwingine anaitwa Eriki yupo Dodoma, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri hata kwenye event hii, huyo Eric ambaye ni msimamizi wa maandalizi ya kule anafanya vizuri na mke wangu. Lakini pili, anaweza akanipangia kitu gani cha kuvaa, anaweza ananipikia chakula, ananishauri pia. Ni moja kati ya ushauri wangu wa karibu sana kwamba hichi fanya hichi, hichi fanya hichi, hapa usiweke hichi, hapa toa hichi. Na mimi naendelea kuamini ya kwamba of course, ingawa ni kweli kwamba kuoa ni majaliwa ya Mungu, lakini ni kitu kizuri. Ndio maana hata unaposoma katika Biblia inasema apataye mke apata kitu chema.
So mimi sioni kama kuna haja ya kusubiri kupata kitu chema. Umeona, eh? Unapopata kitu chema ni kitu ambacho kitakusaidia uweze kufika mbali na uende mbali. Kwa hivyo mimi naamini toka nimekuwa na mke wangu kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka kwangu. Na ndio maana sasa hivi unaweza kuona kwamba Pilipili inakuwa mgeni rasmi katika mahafali. Ile imani ambayo tulikuwa nayo zamani ya msanii ukioa unashuka, hiyo ilikuwa zamani tu. Sasa hivi tuna nafasi nzuri. Na ndio maana mimi hata nilipooa, hata hapa muda fulani ambapo nilitulia, sio kwamba eti nilishiwa au ni nani, lakini nilianza kufocus kwanza kuwa karibu na mke wangu, kumtambua vizuri, kwa sababu mimi sijamzaa, kwa ameishi sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini ana vitu ambavyo ni tabia njema kwangu ni tabia mbaya, na mimi na vitu ambavyo kwetu ni tabia njema kwake ni tabia mbaya, na hivyo unaweza ukavisoma alafu ukajua ama uvivumilie, umeona, ama umwambie usifanye hivi kwa sababu sikubaliani nacho. Na mimi naendelea kuamini ya kwamba unapoendelea kuona mwenzako karibu, unamshape yeye na yeye anakushape wewe, alafu kwa pamoja mtaenda mbali zaidi.
Kuna watu ambao ni vivuruge, yani mtu anaona kabisa umeshaingia kwenye ndoa lakini bado kuna ule usumbufu usumbufu fulani unaupata sasa hivi.
Wao wanapiga wapo, na ndio maana kuna msanii mmoja mwigizaji, yani yule jamaa ni handsome handsome fulani, bado sijaamua kumtaja kwa jina, lakini anaenda DM, anajaribu kumcheki mke wangu, anajaribu kufanya nini, unakaa wapi? Yani wanachata mke wangu mke wangu anajaribu kumwambia ameolewa, eti anashangaa. Na kati yeye ni mtu ambaye mimi namjua Steve Nyerere nani, anasema kwamba harusi yangu haikuisikia. Jamani, harusi ya taifa? Yeye hakusikia harusi yangu mimi?
Huyo mtu ni Steve au ni nani?
Nani? No, sio Steve. Sio Steve. Lakini nasema ni ndio hao waigizaji, ni mmoja kati ya waigizaji. Na yeye ni mwigizaji actually. Kwa hivyo sijajua nia yake ni lengo lake ni mtaje ili akue, kwa sababu wako watu ambao wasanii wa sanaa yetu ambao wanaamini katika kiki kwamba bwana fanya hivi na hivi. Hata dada mmoja aliwahi kunishauri, naye ni maarufu tu, Pilipili bwana, niite kwenye show yako hata nipande juu ya stage afu hata nitukane tu. Umeona iende. Sasa kwa nini usiwe na performance yako ikusaidie yenyewe ndio iende? Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sijataka kumtangaza au kumsema. Lakini akaya akijua mimi na DM ya mke wangu kwenye simu yangu. I mean, ya kabisa. Kwa hiyo naingia naangalia vizuri anytime. Na ndio maana hata kwa watu wanaochat na mke wangu unaweza kujua unapoona unachat na mke wangu afu mwandiko unaanza kuja umesimama, ujue ni mimi. Ukiona wa kulala labda ndio yeye, lakini wa kusimama ni mimi. Na ukishaangalia mwenyewe lazima niangalia pale ya. Ni check ya.
Okay, sasa ikatokea katika ndoa yenu ukapata mtoto wa kike, ungependa kumuita jina gani? Au wa kiume ungependa kumuita jina gani? Kwa sababu tunajua tayari una mtoto mmoja.
Ya. Na watoto wawili.
Okay.
Ya, na watoto wawili, kuna Mariam na Brianna. Ninafikiria na mke wangu anaangalia hivi tufanye tumpe jina gani? Yaani tunajaribu kuangalia majina kadhaa. Unajua mke wangu ana jina lake ambalo nyumbani wamempa, anaitwa Nyina Mwalko. Na Nyina Mwalko ni jina la Kigogo. Kwa hiyo tumeanza kufikiria tuite jina la Kigogo la ndani kabisa au apewe mmoja kati ya jina la wazazi. So mimi mama yangu anaitwa Mariam. Lakini nina mtoto anaitwa Mariam tayari. Au tumtafuta jina la Kiingereza, au sisi wenyewe tutunge tu, au tufanye kama Adamu anavyosema, tuulize watu waseme kwamba huyu nafikiri tumtumie jina hili. Kwa hiyo bado tunahangaika hapo tu aitwe nani? Yeah.
Speaking of Dodoma, watu siku kadhaa ulikuwepo kule na watu waliona maeneo ya nyumbani na vitu kama hivyo, watu wakawa na comment kwamba bwana, huku mjini unaonekana una maisha mazuri, lakini huko kwenu Dodoma mbona pako hivi na vitu kama hivyo. Comment kama zile wewe unazichukuliaje?
Kwanza nafikiri wenyewe ni kutokujua. Lazima kwanza ujifunze maisha mazuri yakiwaje ndio inakuwa maisha mazuri. Kwa sababu kuna nyumba nzuri ambayo unaishi labda huku Dar. Mfano labda hapa ipo ofisi yangu. Mimi nikiwa nje hapo nikajipiga picha hii nyumba ikaonekana. Mtu anayeishi Marekani atasema mbona unaishi kwenye nyumba ya ovyo hivyo? Sio, unaelewa? Lakini mimi naona ni kawaida, naishi vizuri, unaelewa? Kwa hiyo na ndio maana unapoenda kijijini Unapopiga picha ikaonekana nyumba ya tope au ya tembe au ya nini, wewe unaweza kuona jamani nyumba mbaya ile, lakini mtu aliyoko pale anaona ni sawa tu, unaelewa? Kwa hiyo wale kwa jinsi walivyo kwao ni sehemu nzuri tu. Na katika zile sehemu ambazo nilikuwa nimeenda, watu wengi walikuwa hapo mjengee huyo, unasema mimi siwezi kujengea mtaa mzima. Unanielewa? Lakini mimi kwetu kabisa ukija pale Swaswa utaona na nyumba karibu 5 pale. Umeona kutoka kwenye nani ambayo naijenga sasa hivi na hoteli nyingine ambayo naijenga sasa hivi Dodoma pale. Utaona kwamba kuna vitu vya tofauti. So ninapoenda vijijini, na sio sehemu zote ambazo nimeenda ndio kwetu. Umeona? Na sio kila namuita labda bibi au mama au nani kwa kijijini ndio ndugu yangu, lakini wengine nawaita kwa heshima. Na sio kwamba wewe unapokuwa na pesa, moja kati ya wajibu wako mkubwa ni kubadilisha maisha ya kila mtu kwenye familia yako. No, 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 no. Na ndio maana tunaweza tukawa na rais leo ambaye ikulu yake iko vile, lakini hamna mtu yeyote ambaye anamcheka bibi yake ambaye yuko kijijini ambaye anasema rais ana nyumba nzuri, kwa nini huyu ana nyumba mbaya? No, sio jukumu la rais kumjengea kila mwananchi. Sasa unaelewa? Na pia kwa vijana ambao wanafanya sanaa, wanapofanikiwa wenyewe hawana jukumu la kumjengea kila mtu, sio unaelewa, kwenye familia yao. Wengine wanaona ni sawa tu na wanafurahia yale maisha yao.
Kuna clip ambayo tuliona design kama Mina naye anafanya comedy au ilikuwa ni vipi? Na yeye unajaribu kumuingiza kwenye comedy au ikoje?
Hapana, hapana, hapana. Mke wangu sio comedian, lakini mke wangu ni mwigizaji mzuri. Unajua nimekaa nimeona yeah, ni mwigizaji mzuri. Na mara nyingi tunapofanya kitu au unapofanya kitu, unaona mara nyingi wanasema kwenye kila kitu kizuri ambacho mwanaume anafanya kuna mwanamke nyuma yake. Anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo anaweza akadesign akaja na idea kwamba mimi nafikiri tufanye tangazo la namna hii, kuna show hii tunafanya, tuweke hichi, tuweke kile, unaelewa? Kwa hiyo kama utavichukua hivyo vitu na ukafanya kazi unaweza kaenda vizuri. So kuna hata Mtitu, kuna jamaa anaitwa Mtitu, nafikiri anasimamia na nini inaitwa Rebecca, sijui ipo DStv Tam 3 ya, yes. Ameshanipigia mara nyingi sana kuomba Mina aingie kwenye na kuwa mwigizaji. Yeah, kwa sababu ameona, ingawa mimi namuona ni mwimbaji pia mzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo ile ni yeye tu alijitoa kunisupport kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu yeye ni makamu mwenyekiti wa maandalizi especially ya show yetu ya.
Ukiwa sasa mtu ambaye una experience kidogo kwenye ndoa, Harmonize ameoa juzi juzi hapa, unaweza ukamshauri kitu gani?
Harmonize, namshauri kitu kimoja ya kwamba wasichana ama wanawake, kama ambavyo yule nani binti kwanza nataka kumpongeza Harmonize kwa sababu ameonyesha heshima kwa wanawake. Na hata yeye mwenyewe alisema unapomheshimu na kumpenda mwanamke, asilimia kubwa ya wanawake wote watakupenda pia. Lakini ajue ya kwamba wanawake wanasamehe lakini hawasahau. Yeah. Kwa hiyo jambo lolote linapotokea au kitu chochote kitakachotokea asishangae. Atakapopishana tena na mkewe atataja kile na kile na kile, aseme wewe bwana, no, ajue hiyo tabia ya wanawake ambao wanayo, wanasamehe lakini hawasahau. Lakini upendo ambao ameonyesha, ambao ameupata kwa Sara, umempa vizuri, na ndio maana amepata kibali kikubwa, kibali kikubwa. Kwa hiyo mimi naendelea kumtakia kila la heri, na najua kwa hakika Harmonize atafanikiwa, maana hamna mtu ambaye nyuma yake yupo mwanamke afa asifanikiwe. Na ndio sababu hata Diamond pamoja na kuwa na watu kama Salam pamoja na Babu Tale na mkuu wa Fela na mke wake huyo ambaye ana ujauzito Tanasha, lakini mama yake kuwa nyuma yake na kumfurahisha mama yake. Unajua unapomfurahisha mzazi wako una nafasi nzuri ya kufanikiwa, especially mwanamke, kwa sababu mwanamke ana sehemu ya mwanaume ndani yake, unaelewa? Kwa hiyo mwanamke yule, kama ambavyo mama yake na Diamond yuko nyuma ya Diamond, na Diamond unaona kama ukiangalia show yake ambayo imefanya juzi Ujerumani, Anasema mama Dangote kama ni si how sijui ni nini wanampenda. Mama akiangalia pale amecomment pale vizuri, amesema ndivyo ambavyo Harmonize atafanikiwa kwa sababu Sala yuko nyuma yake na sababu mama yake pia yuko nyuma yake, nimeona amefanikiwa. Kwa hiyo naendelea kuamini ili ufike mbali zaidi unahitaji manager, lakini unahitaji kudra, baraka za wazazi, mke kama hivyo. Kwa hiyo ana nafasi nzuri na nafasi kubwa ya.
Cha mwisho sasa cha kuambia wakazi wa Dodoma ambao wanasubiri kwa hamu kabisa Pilipili Festival, ni kitu gani ambacho ungeweza kuambia?
Mimi cha kuwashauri wakazi wa Dodoma nasema kwamba siku hiyo sio siku ya kukosa, kwa sababu mpaka sasa hivi asilimia kubwa wameshaanza kuulizia ticket na ticket zinatoka kuanzia wiki ijayo. Kila mtu natamani sana awe ni sehemu ya historia, kwa sababu kwanza mimi sijawahi kufanya show kubwa kama hii. Nimeshafanya show kama tatu, sijafanya show kubwa kama hii sehemu yote Tanzania, mimi mwenyewe nikiwa nimeandaa. Lakini Eric Omondi hajawahi kukanyaga Tanzania. I mean hajawahi kukanyaga Dodoma. Unaona eh? Kwa hiyo najua hii itakuwa ni mara yake ya kwanza Dodoma na atafanya kitu kikubwa. Na tuna support kubwa sana ya serikali ya mkoa, na ndio sababu tunaye Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kazi, ajira na vijana na walemavu Mheshimiwa Anthony Mavunde, na ndio mbunge wetu wa Dodoma mjini ambaye atakuwa mgeni rasmi. Lakini tuna nafasi kubwa ya Mheshimiwa Kunambi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa jiji, mkurugenzi wa jiji la Dodoma ambaye pia atakuwepo. Lakini pia tuna nafasi kubwa ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Katambi ambaye naye pia atakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo kama sehemu hiyo kubwa sana ya Dodoma itakuwepo na baadhi ya waheshimiwa wabunge kama Mheshimiwa mbunge Mlinga, Mheshimiwa mbunge wa Mwanza, Mheshimiwa Mabula atakuwepo pale, na namba nyingine kubwa ya waheshimiwa wabunge, wafanyakazi wa wizara tofauti tofauti ambao watakuwepo pale, wakazi wa Dodoma na wanavyuo na wengineo. Mimi naona kwamba hamna sehemu nyingine ya kuwepo isipokuwa ni kuwepo pale Morena tarehe 28 kuanzia saa 12 jioni, na kama nilivyosema viingilio ni shilingi 50,000 kwa VVIP, 30,000 kwa VIP na shilingi 10,000 kwa watu wa kawaida regular. Na mimi nia yangu ni kila mtu, kila mmoja aweze kushiriki. Wengi hawajamuona mke wangu, na kama ambavyo umeona nimeenda vijiji sehemu tofauti tofauti, na ilikuwa nifanye sherehe nyingine Dodoma, lakini tumesema tumeona kwamba tutaifanya mwezi wa 12, lakini wengi watapata nafasi pia ya kumuona mke wangu na kupata nafasi hiyo ya kuweza kushirikiana na watu wote ambao watakuwepo pale. Yeah.
Bana, shukran sana MC Pilipili, asante sana kwa muda wako.
Bwana, asante sana Rick Media. Alafu mimi naiangalia sana Rick Media na nimefurahi sana. Sasa hivi ni moja kati ya I mean sijui kama radio, lakini kuna radio kubwa sana ambazo I mean TV kubwa sana ambazo zikikaa kwenye kufikiria kuhusiana na competition zinawa mention pia na kuangalia kwa jinsi ambavyo mnabuni vizuri maswali, mnajipanga, sio watu wale ambao wanakurupuka anauliza swali lote linalomjia kichwani. Mnapanga vizuri, mna plani, mnafanya vizuri. Na mimi hata nilivyokuwa nafuatilia Wasafi Festival, nimefuatilia Miss Tanzania kupitia nyie tu, naangalia kwanza post ya kwanza, post ya pili, yani show unaangalia hata show ni usipoifuatilia ukaja kuangalia hata asubuhi, lakini ukafuatilia kuanzia asubuhi red carpet kwenye stage mpaka mshindi kupatikana mpaka kuondoka. Kwa hiyo Rick Media, you are the best.
Tunashukuru sana.
Bwana, asante sana.
Okay, this is Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Tufollow kupitia Instagram ni Rick Media TZ ili wewe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwekea. Till next time.